Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, jeshi la Israel limekiri makosa yake katika mazingira ya nadra sana kutokea baada ya shambulizi la Jumatatu dhidi ya msafara wa wafanyakazi wa misaada kuwaua wafanyakazi saba wa shirika la misaada la World Central Kitchen. Msemaji wa serikali ya Israel Avi Hyman amesema uchunguzi wa awali unaonyesha makosa makubwa yalitokea kutokana na kile alichokiita kutotambuliwa kwa wafanyakazi hao. Zaidi na Martha Saranga.
Mwanzilishi wa shirika hilo la misaada Jose Andre amesema msafara huo ulilengwa kimakusudi ukiwa zaidi ya kilomita 1 hadi kila mtu kufariki licha ya kuwa na vielelezo vya wazi. Bwana Andre amesema jeshi la Israel pia lilikuwa limefahamishwa kuhusu mienendo ya wafanyakazi wa shirika hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller ametoa maoni yake kuhusu hali hiyo katika mkutano na waandishi wa habari akiwa mjini Washington.
Accountability is appropriate, then there of course should be accountability.
Uwajibikaji unahitajika, basi bila shaka kuwe na uwajibikaji, na tunasubiri kuona matokeo ya uchunguzi huo kabla hatujatoa hukumu juu yake.
We wait to see the results of that investigation before we pass judgment on it. But the Israelis have said to us, and they've said publicly, that they intend to conduct this investigation swiftly.
Waisraeli wametuambia na wamesema hadharani kwamba wana nia ya kufanya uchunguzi huu haraka.
We want to see it wrapped up as soon as possible and see them put into place any measures to prevent this from happening again in the future.
Tunataka kuona unahitimishwa haraka iwezekanavyo na kuwaona wakiweka hatua zozote za kuzuia hili kutokea tena katika siku zijazo.
And that goes to the second point, that we not just they don't have to wait for the investigation, all the on the ground.
Wanahitaji kuweka hatua bora zaidi ya utatuzi na utaratibu, kulinda wafanyakazi wa kibinadamu na kulinda raia wote katika maeneo hayo.
And it is something that we have consistently said to them over the past few months, that they need to they need their coordination measures.
Wapalestina wengi katika ukanda wa Gaza watakuwa wakishangaa namna gani watakavyolisha familia zao baada ya shirika hili la msaada la WCK kusitisha shughuli zake kufuatia shambulio la anga la Israel kusababisha mauaji ya wafanyakazi wake 7 waliokuwa wakitoa misaada. Shirika lingine la misaada la Marekani linalofanya kazi na WCK, Anera, pia limesitisha shughuli zake kufuatia hatari dhidi ya wafanyakazi wake na familia zao. Mashirika hayo kwa kushirikiana yalikuwa yakihudumia kwa kutoa milo milioni 2 kwa wiki katika eneo lote la Palestina, ambapo Umoja wa Mataifa umeonya kwamba takriban watu milioni 1.1, yaani nusu ya idadi ya watu, wanakabiliwa na janga la njaa kwa sababu ya vikwazo vya Israel katika utoaji wa misaada, uhasama unaoendelea na ukiukwaji wa sheria. Msafara wa WCK ulishambuliwa Jumatatu usiku ulipokuwa ukielekea kusini kando ya njia ya pwani iliyoteuliwa na Israel baada tu ya kupakua zaidi ya tani 100 za chakula kutoka kwenye mashua iliyokuwa kwenye ghala huko Deir al-Balah.
Ni taarifa yake Martha Saranga. Spika wa bunge la Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa-Nqakula amejiuzulu baada ya nyumba yake kuvamiwa na polisi mwezi uliopita wakifanya uchunguzi dhidi ya tuhuma za rushwa zinazomkabili. Spika Nosiviwe anatuhumiwa kuomba rushwa ili kutoa kandarasi wakati alipokuwa waziri wa ulinzi, tuhuma ambazo yeye mwenyewe amekanusha. Zaidi na Esther Luambano.
Nosiviwe Mapisa-Nqakula ambaye ametumikia nafasi ya uspika nchini Afrika Kusini kwa takriban miaka 3 amesema uamuzi wake wa kujiuzulu sio kwamba amekiri makosa. Amesema ameshindwa kuendelea na majukumu yake kutokana na uzito wa tuhuma zinazomkabili na pia uchunguzi unaofanywa dhidi yake. Siku ya Jumanne, majaji wanaosikiliza kesi yake walitupilia mbali ombi lake la amri ya mahakama ya kuzuia kukamatwa kwake baada ya wiki iliyopita wanasheria wake kufungua kesi mahakamani kupingwa kukamatwa kwake, wakisema kutamvunjia heshima. Nosiviwe Mapisa-Nqakula mwenye umri wa miaka 67, mwanaharakati wa ukombozi na mpinga ubaguzi wa rangi, alishika nafasi hiyo ya uspika mwaka 2021 na kabla ya hapo alihudumu cheo cha waziri wa ulinzi kwa miaka 7. Kwa mujibu wa gazeti moja la masuala ya uchumi la biashara la Business Day, spika huyo Mapisa-Nqakula anadaiwa kudai fedha takriban dola 120,000 kutoka kwa mmiliki mmoja wa kampuni ili kupata zabuni ya kusafirisha vifaa vya kijeshi na kuleta Afrika Kusini kutoka maeneo mengine duniani. Kujiuzulu kwake kumekuja ikiwa imebaki mwezi mmoja tu kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini Afrika Kusini Mei mwaka huu, ambao wengine wanaamini kuwa utakuwa mgumu kwa chama tawala cha ANC. Chama tawala cha ANC ambacho kimekaa madarakani tangu mwaka 1994 kwa sasa kinakabiliwa na tuhuma za rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma, masuala ambayo ndiyo yamebebwa kidedea katika kampeni za uchaguzi.
Ni taarifa yake Esther Luambano.
Tuangazie siasa za Tanzania. Kukiwa kumesalia mwaka mmoja tu kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini humo unaotarajiwa kufanyika mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi CCM kinaonekana kujiimarisha zaidi kwa kupanga safu yake hususan kwa viongozi waandamizi. Kamati kuu ya chama tawala nchini humo CCM jana imetangaza mabadiliko ya baadhi ya viongozi wake akiwemo naibu katibu mkuu wa chama upande wa Tanzania Bara. Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama vichache vya siasa barani Afrika vilivyodumu kwa muda mrefu madarakani. Lakini kwa nini mabadiliko hayo sasa? Ni moja ya maswali niliyomuuliza mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa Saidi Msonga.
Maana yake ni Chama cha Mapinduzi kinajaribu kutafuta makada wake ambao wanaweza wakakiongoza katika matukio makubwa na muhimu ya kisiasa, hasa kwa mwaka huu ambako kunatarajiwa kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na mwaka ujao ambako kunatarajiwa kuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa matukio haya makubwa mawili ya kisiasa, imeonekana kama Chama cha Mapinduzi bado hakijapata watu ambao kinadhani ni sahihi wa kuweza kuzishikilia nafasi hizi na kukiongoza katika matukio haya. Ndio maana tumekuwa tukishuhudia mabadiliko ya hapa na pale, wakiingia hawa na baadaye kutolewa na wakiwekwa wengine, katika kuangalia tu ni namna gani ambazo sasa wanaweza wakapata watu ambao kinaamini watakuwa ni sahihi kwa ajili ya michakato hiyo mikubwa miwili kisiasa inayotarajiwa hapo baadaye.
Lakini Saidi, walioteuliwa si wapya katika siasa za Tanzania, ni wazoefu. Je, Chama cha Mapinduzi kwa nini kimewarudisha? Mfano Amos Makalla na Mongella wasingekuwa sura tofauti?
Ni jambo ambalo limekuwa lina mjadala kwa sababu pengine kuna ombwe fulani ambalo linapatikana katika siasa zetu, na hasa ukiangalia kwamba pamoja na ukongwe wa Chama cha Mapinduzi, lakini miaka ya zamani Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina madarasa maalum ya kuwaandaa makada wake. Kwa hiyo unaona kwamba watu walikuwa wakipewa nafasi za uongozi walikuwa ni watu ambao wameshiba vilivyo itikadi na falsafa za chama na wanaweza kukihudumia. Lakini kwa miaka ya karibuni, kwa sababu kulikuwa kuna mabadiliko makubwa ikiwemo baadhi ya zile shule za kisiasa kutokuwepo. Kwa hiyo unakuta kwamba wengi wanaochukuliwa ni wale wale ambao wamekuwa wakionekana waliwahi kuhudumu katika nafasi aidha ndani ya chama ama ndani ya serikali. Sasa katika mazingira kama hayo, ndio maana wakati mwingine unaona hata chama chenyewe kinapata wakati mgumu kuweza kupata watu sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu ya hilo ombwe la elimu yenyewe ya itikadi na falsafa, kutokana na kwamba makada wake kwa zama hizi wengi wamekuwa hawapiti sana katika mifumo hiyo kama ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa hiyo nadhani hii inakipa pia changamoto Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini sasa? Je, ni malengo gani ya muda mrefu wakati Chama cha Mapinduzi kinapojitayarisha kwa uchaguzi ujao?
Ni kweli kinajitayarisha kwa uchaguzi ujao, lakini kwa kweli kubadilika kwa viongozi hawa hususan katika nafasi hizi za sekretarieti, unaweza ukaona nafasi nyeti kama ya katibu wa itikadi na uenezi ndani ya kipindi cha miaka 3 tayari imeshahudumiwa na watu takribani wanne. Ni udhihirisho kwamba chama kimekuwa kina joto fulani hivi kuelekea katika matukio haya muhimu ya uchaguzi, hasa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Na mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa Saidi Msonga akihitimisha mazungumzo nami yanayotuelekeza moja kwa moja viwanjani kwa Shadrack Mwansasu.
Naam, shukrani sana Regina Mziwanda. Ni kwamba michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika hatua ya robo fainali ya pili itaendelea kesho Ijumaa kwa michezo miwili, ambapo miamba ya soka nchini Tanzania Simba Sports Club wapo nchini Misri kuwakabili wenyeji wao vigogo wa soka nchini humo klabu ya Al Ahly. Mabingwa wa soka Tanzania bara klabu ya soka ya Yanga wao wamesafiri kwenda nchini Afrika Kusini kumenyana na Mamelodi Sundowns. Kwenye michezo ya kwanza Simba waliweza kupoteza mchezo dhidi ya Al Ahly kwa kukubali kipigo cha bao 1-0 kwa watani wao wa jadi Young Africans, wao wakiambulia sare bila kufungana. Kwenye ligi kuu ya soka ya England jana kumeshuhudiwa michezo mitatu ikiendelea, ambapo Arsenal the Gunners wamewachapa 2-0 Luton Town, Brentford dhidi ya Brighton mchezo umemalizika bila kufungana, huku Manchester City wakiwaadhibu Aston Villa kwa kichapo cha mabao 4-1. Leo Alhamis, Liverpool wanakaribisha Sheffield United huku Chelsea wakicheza dhidi ya mashetani wekundu kwa maana Manchester United. Kwingineko, rais wa zamani wa shirikisho la soka la nchi ya Hispania Luis Rubiales jana Jumatano alikamatwa na kuanza kufanya uchunguzi wa ufisadi. Aliachiliwa mara baada ya kuzuiliwa alipowasili kutoka mjini Madrid akitokea Jamhuri ya Dominika. Anashukiwa kupokea kamisheni nono ya rushwa kinyume cha sheria wakati wa kujadili mipango ya kuweza kuandaa mashindano ya Spanish Super Cup nchini Saudi Arabia. Rubiales amekanusha makosa yote. Shirika la utangazaji la umma la Hispania RTVE limeripoti kuwa huenda Rubiales akafikishwa mahakamani leo Alhamisi. Mchezaji tenis kutoka Uingereza Jack Draper anapanga sasa kurejea katika timu ya taifa kama sehemu ya maandalizi yake ya kuelekea kwenye mashindano ya Wimbledon msimu huu wa joto. Draper miaka 22 alikosa kucheza michezo ya Sinchi mwaka jana kwa sababu ya jeraha la bega ambapo lilimfanya kuwa nje ya msimu mzima wa mashindano. Mwaka huu alipanda hadi nafasi ya 37 kwa ubora duniani. Ataungana sasa na wachezaji wengine wa tenis Cameron Norrie na Danny Evans, huku Andy Murray akitarajia kucheza ikiwa ataimarika zaidi kiafya. Mashindano ya Sinchi yatafanyika katika klabu ya London Magharibi kuanzia mwezi Juni tarehe 15 hadi 23. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi. Shukrani sana Regina Mziwanda.
Shukran sana.